Hivyo. Ugo nao baby. Itie nduthi hapo hivi naweza nichukua.
Ah, cheki oya, come come come. Kuja baba.
Itie nduthi. Huwezi enda na mtu bro.
Kuja.
Au utaenda na mtu wewe.
Naenda na mtoto. Naenda na yeye.
Ah ah. Huwezi enda na mtu wewe.
Cheki, naenda na yeye oya. Cheki bro. Hebu naenda na yeye. Sawa, cheki oya.
Utaenda na
No, naenda na mtoto umesikia?
Cheki moa, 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 moa.
Oya, yo.
Chana.
Fanya kazi yako.
Wewe utaenda na yeye bro.
Fanya kazi yako.
Leta mtu bro.
Oya.
Cheki, cheki moa. Ona.
Leta mtu. Acha kulilisha mtu bro.
Twende.
Mtoto ni mdogo.
Wewe. Haiko vizuri, ulikataa nisiende na yeye, si ndio? Ukaniambia sijui utakufa na mawazo, juu uko peke yako, nikaamua nikuachie. Saa hii umeanza kumpeleka tu mahali unataka. Hadi inamaanisha mahali unaendanga na wanaume zako unampelekanga tu, si ndio?
Tambua.
Hakuna mahali nilisign nikasema mtu wangu anaweza exposiwa na anybody. Mimi mwenyewe kama babake siwezi muexpose. Nyinyi mnakuja tu mnamweka kwa mitandao venye mnajisikia.
So hiyo 1.5 million unataka mimi nikupatie ama Lavender kupatie?
Nyinyi wote mahali mlipatana mkaongea maneno yenu mpaka mkaamua mweke kwa hiyo hali. Sijui sasa mtoto wangu mjui zile dangers zenye amekuwa exposed to. Mtoto wangu anafanya nini kwa mtandao? Nataka tu nijue mtoto wangu anafanya nini kwa mtandao na hakuniitisha ruhusa. Huyu mtoto ni wetu, si.
Thank you, ladies and gentlemen. Thank you, my world family, for tuning in once again in Moha Classic TV. Manze, bila support yenyu hatungekuwa 65K subscribers. Ni kitu najivunia zaidi kuwa nayo, ni kitu mimi natamani zaidi kuwa nayo, na I'm here trying to follow up story ya Lavender. Nijue kulienda aje ama kunaenda aje, si ndio? Na kila msee ananipigia simu aniambia, "You know what, Moha, tafadhali ambia Lavender akae nyumbani." Na tunaziona na namwambia si zifikishi ujumbe, na pia yeye anaziona pale hivi nyuma. So let's just go straight to the point, tuangalie what has been going on, what has been happening in these stories. So thank you for being Moha Classic TV fan. Thank you for that small support you do give daily. Hapa hivi niko na mnyamwezi mmoja mkali zaidi, nipigia simu mida ya saa 5 leo akaniambia, "Unajua nini boys, nataka tupatane hapa hivi mara wewe man, nime disclose the location. Nataka tupatane hapa hivi tupige story na wewe nikuambie what has been happening between yeye na Lavender. Please, situingie tu direct kwa story bro. Niaze?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti mba.
Umekula ugali msee? Hmm?
Vile tu inafaa.
Wewe ni Mluya yani?
Hapana, mimi ni hiyo side ingine majirani tu kidogo.
Oh, wewe ni jirani majirani zako.
Yeah.
Umekuwaje?
Mimi nimekuwa fiti, naitwa Gosten.
Yeah.
So nimekuwa nikiona kuna shughuli fulani inaendelea na sijafurahia.
Ni shughuli gani hiyo inaendelea?
Nimekuwa okay, nakaa mbali kidogo, sikai mtaa.
Yeah.
So nimekuwa tu shughuli zangu mahali job hapa na pale, kwa hustle hapa na pale. Alafu mi napata masimu hapa na pale naambiwa sijui oh, nini umeanza kufanyisha nini sijui mtoto wako nini. Mi nauliza mi mtoto nimeachia mama yake.
You want to mean mtoto nyaka Lavender ni wako?
Huyo that's my son. Jaden.
JD ni mtoto wako?
Mi napigiwa simu nauliza, okay, uliachia mtoto na au provide uko responsible mpaka unaacha mtoto anaonekana kwa mitandao. Nimeulizwa kwanza tuko na kesi na wewe.
Kesi gani bro? Mi siku
Hakuna vile una expose mtoto wangu kwa media. Ni mimi mwenyewe hata TikTok hakuna mahali nimeweka, sijaweka picha yake kwa mtandao.
But nilipata mtoto wako akiwa na mamake. Sikumchukua nikamweka direct kwa mtandao.
Hakuna mahali mliandikishana. Sasa mimi saa hii kitu kwanza nataka ni
Na si wewe una taking care of the baby. Actually Lavender taking care of the baby. Ni yeye anakuanga pale hivi kwa mtoto.
no, imani ya anakuanga pale kwa sababu ile hali yake anataka kuwa na mtu wa karibu na yeye. Unaona? Ningemnyang'anya mtoto venye na hiyo hali yake, angebaki aje? Angebaki kwa shida juu ile mawazo na mimi siko karibu na yeye. Okay, things happened na tukatengana kidogo, tukakorofishana kidogo. Nikaona ndio nisinieke mawazo yake ikuwe vile inafaa kuwa. Maybe akuwe na yani state yake ya mind irudi ikuwe tu normal. Acha tu nimwachie mtoto juu singe allow.
Are you serious kitu tunaongelea saa hizi? Lavender akifika hapa hivi atasema wewe ndo the baby daddy.
Mpigie simu, mpigie simu. Kwani mkido wangu ako 3 years nini now? Hata sasa hiyo ako karibu kwa nini ameanza kwenda shule, fee mimi ndio ulipa. Mimi nashangaa ameanza kuexposiwa everywhere.
Mlijuana aje na Lavender?
Lavender tumetoana naye mbali. Tukianza kwanza pale huko ushago, unaona?
Yeah.
Tukakuja naye huku mjini kidogo, tukakorofishana kidogo before akuwe kwa ile hali yako. Tukakorofishana tu naye kidogo, then tukaona yenyewe haiwezi meka. Sasa acha tupeane time.
Yeah.
Ile kupeana time, things happen.
Ikafika mahali sasa hatuko in good terms, lakini nikasema acha nimwachie mtoto, though singefaa.
Ungefaa kumwachia mtoto.
Singefaa kumwachia mtoto.
Tunaweza mpigia. Director, unaweza nisaidia na simu?
Ampigie ni simu.
Inaweza piga, simu inaweza piga.
Let me buy the credit first.
Si unisaidie na yako? My director, una credit? Yangu ndo natumia hapa na sina simu hii nyingine, naweza taka kupigia Lavenda angalia kata fika. Juu kwa Embakasi. Kutoka hadi Embakasi ni dakika ngapi?
15 hivi anaweza kuwa amefika kama atakuja na bike.
Ni for how long hamjai patana na Lavenda?
Sasa hii ni kama miezi kama 6 hivi, lakini mawasiliano kwa sababu ya mtoto.
Lakini yeye aliniambia more than 2 years hamjaonana. Actually tangu
Kuonana hatujaonana. Hatujaonana for long. Lakini kwa simu huwa tunawasiliana kidogo kwa ajili ya mtoto peke yake. Mkitu tu ndio anafanya nikuwe na mahusiano naye. Otherwise me hata sitaki, I have nothing to do with her.
Ama unataka kuchukua advantage, unaona maybe ya Lavenda
Zii, acha nikwambie kitu moja.
advantage ya mtoi.
Hapana, acha nikwambie kitu moja. Mimi ningekuwa nataka kwenda na huyo mtoto ningeenda na yeye. Unaona? But sikuwa nataka nimweke hali mbaya ya mawazo. Ndio maana mimi niliamua uachana ni acha nimwachie tu mtoto, mimi nitakuwa na take responsibilities. Angalau pia yeye no, ile nini hiyo harakati ya kupeana, maybe kupea mtoto pesa ya matumizi nini nini, pia anapata kitu hivi kidogo, unaona?
Yeah. Thank you.
Hiyo ndio opportunity anachukulia. Sasa mimi napita hivi naanza kuona mtoto kwa mitandao. Sijafurahia. Ni kwanza you people have to pay me.
What?
You have to pay me.
To pay you what? So umeniita hapa hivi umeniita do bro?
Haya. Cheki. Zi, ngoja.
Mimi siko hapa hivi nikupatie do.
Ngoja. Ngoja.
Acha nikwambie tu kweli.
Kwanza acha nikwambie kitu moja.
Ni mamake alileta mtoto kwa picture. Actually mimi najaribu sana kuavoid mtoto atoke kwa nini? Kwa kamera.
Acha nikwambie kitu moja. Mlikuwa na yeye na mtoto ako kwa kwanza ako kwa ni channel yako. Hapo ndio unajua nimepigwa simu, nilikuwa nimekutafuta sana by the way. Nimekutafuta sana.
Yeah.
Juu ungeuliza, ungejaribu kujua huyu mtoto kwanza inafaa aje, hamkuwasiliana na mimi.
Hello, ni aje Lavenda?
Poa.
Unaitwa nani?
Augustine.
Unajua Augustine?
Yeah.
Augustine ni nani?
Mtoto.
Nani?
Eh?
Ni nani Augustine?
Si baby daddy.
Baby daddy wako?
Mm.
Uko wapi?
Niko kwa nyumba.
Unaweza fika hapa hivi Imara tafadhali, kaa inaweza.
Okay.
Tafadhali, kaa inaweza. Nikupee dakika ngapi?
Kaa 5.
5 minutes. Utakuwa unakuja na ama uko mbali na Imara?
Na si nikichukua nduthi nitakuwa nimefika. So ndio nduthi napenya mahali popote.
Oh, ni sawa basi tafadhali.
Poa.
Okay. Aha.
Mi kwanza nalia hivi, nataka a sum of 1.5M ya kuexpose mtoto wangu.
1.5 million.
Kuexpose mkido wangu, hiyo ni kitu, hiyo ni makosa. Hakuna mali nilisaini nikasema mtoto wangu anaweza.
Kuja hivi kiasi tu tuache kuwasumbua.
Hakuna mali nilisaini nikasema mtoto wangu anaweza exposiwa na anybody. Mi mwenyewe kama babake siwezi muexpose. Nyinyi mnakuja tu mnamweka kwa mitandao venye mnajisikia.
So hiyo 1.5 million unataka mimi nikupatie ama Lavenda kupatie?
Nyinyi wote mali mlipatana mkaongea maneno yenu mpaka mkaamua mweke kwa hiyo hali. Sijui sasa mtoto wangu mjui zile dangers zenye amekuwa exposed to.
We. Maybe sasa tuongoje tuangalie kunaenda aje. Sapio. Nimekugotea. Aha.
So hivyo ndio iko. Mimi nataka mkae chini mjue venye napata hiyo pesa na mtoto wangu kwanza nimeamua naenda na yeye.
Yeah.
Na hakuna lingine, naenda na yeye.
Yeah. Tafadhali. Niko off. Nimeweka flight mode na shoot. Na kucall.
So hadi huyo mtoto akikuja kwanza nafuata kumchukua na niende na yeye, na sitaki hata sasa kupatana na yeye itakuwa shida sana.
Kweli.
Kupatana na mtoto wake na mama yake kupatana itakuwa issue. Juu sijafurahia.
Hujafurahia.
Hadi ukiwa na kama uko na mtoto unaweza elewa uchungu unapitia saa hii. Juu saa hii ukiona huyu mtoto saa hii ako exposed kwa vitu mingi zenye angefaa kunini ku expose. Sasa hii naonekana niko careless hata na family. Umeona? Juu kwanza ikianzia mama yake ndiye alikuwa na shida, ndiye alileta shida before tutengane, yeye ndiye alikuwa na issue. Nikaamua tu acha tu nimwachie mtoto. Juu hali yake si ya kuachiwa hata kwa nini wakati huyo mtoto hapa.
Aha.
Baba mtoto.
Baba mtoto. Ako na swali nataka kukuuliza. Na maana ameniambia nikuite hapa hivi na imekuwa long sana hamjaonana. Imekuwa for how long?
Almost 3 years.
3 years.
Mm.
Oh. Unaweza ambia Lavenda nini umemuitia hapa hivi kwa leo?
So mimi nimemuita hapa juu sitaki maneno mingi na yeye. Ila tu sasa kitu nataka ni aniambie mtoto wangu anafanya nini kwa mtandao.
Nataka tu nijue mtoto wangu anafanya nini kwa mtandao na hakuniitisha ruhusa. Huyu mtoto ni wetu, si wake.
Yeah.
Si wake peke yake. Mimi ndo babake. So mtoto ni wetu, lazima nihusishwe kwa kila kitu anafanya. Lakini kwa hicho hata angeniuliza bado ningekataa. Singekubali kabisa mtoto anaonekana kwa mtandao. Yeye mwenyewe mimi kitu inanishtua kwanza, kwa mitandao zake sijaiona amemweka mahali. Unaona?
Jana
Mimi hivyo hivyo, maelewano ilikuwa hivyo hivyo.
Mimi ndo nilishoot.
I know.
Aliniita airport ni shoot. So muulize hiyo swali kiyeye sasa bro.
Moha.
Yes.
Ganga nikula happy birthday sahi.
Ukule nini?
Happy birthday.
Happy birthday. Sawa, si baba I got you, si ndo?
But tukimaliza tukitoka hapa naenda na yeye nikubaie sawa? Sijali sawa? Nipe time. So kitu imenileta hapa ni hiyo kwanza, mbona mtoto wangu anafanya nini kwa mtandao?
Mimi nataka umuulize, usiniulize.
Unajua sasa hadi mimi nakasirika kumuona kitu ya kwanza.
Kwa mimi ndo nafurahia kukuona. Mimi ndo nafurahia kukuona.
Acha nikwambie, tulielewana hivi, mtoto ni aekwe vizuri, ulikataa nisiende na yeye, si ndio? Ukaniambia sijui utakufa na mawazo, juu uko peke yako, nikaamua nikuachie. Saa hii umeanza kumpeleka tu mahali unataka. Hadi inamaanisha mahali unaendanga na wanaume zako unampelekanga tu, si ndio?
Moha, hebu ngoja kwanza kidogo. Hiyo ndo ameniitia.
Nadhani
Hiyo ndo umeniitia.
Mtoto ni wako ama ni wetu?
Ni wangu. Ni wangu. Mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Baba mtoto ni nani hapa? Si ni mimi?
Sikatai ni wewe lakini mbona unadanganya?
Sasa mtoto ni wetu. Nadanganya nini?
Mbona unadanganya? Moha, hajakupea story full. Ungeniuliza mimi mama mtoto nilipitia. Mbona unadanganya?
si unielezee tafadhali.
Haya sasa unajua sasa Moha iko hivi. The so called father. Okay. By the way, alinikosea vibaya sana. Imagine napata mimba. Akanipiga maops hapo tuko na yeye siku ya kujifungua, hata ajui nilijifungua lini, ajui nilienda hospitali gani, ajui shida nilipitia huko. Hata ajui mtoto wake, una from nizee mpaka saa hii, ajui hata hapo katikati mtoto wake anafeed aje. When I called the mom, nimuulize kuko aje, aliniambia hata ni favor nilifanya nini nilifanyiwa.
Yeah.
Unaambia sasa, do you think namforgive?
Anganayo. Anganayo.
Jumoha.
Acha nikwambie kitu moja.
Nyamaza.
Naona hii uongo yako hujaanza sasa hii uongo. Hizi ni vitu umezoea. Acha nikwambie, unajua kitu ya kwanza unafaa kujua hapa ni moja. Huyu mtoto akizaliwa the first 3 months ilibidi tu nimeenda DNA. Juu huyu madamu hapa, sasa tu nimuite madamu juu mimi huyu ni disgust tu sijui. Huyu madamu tumekuwa tu na yeye from the beginning tu vizuri.
Karibia kiasi.
Unaona?
Mimi nataka umwambie Lavender nimekuwa na wewe from the beginning.
Nikienda
Si unajua hii story si yangu.
unajua hadi unajua nini?
Ni yake bro.
Naona nikimuona nakasirika, ndio hadi nashindwa hata kumwangalia.
Ni wewe umemuita.
Unaona? So madam hapa nakuacha na mtoto kwa nyumba vizuri, ama before akiwa na ball.
Yeah.
Nimemwacha tu kwa nyumba vizuri. Unakuja unapata sijui nimeenda kazi napigiwa simu naambiwa, "Hey bro, kwani kuna mtu ulituma kwako?" Umeona? Hiyo kitu kama anybody atakasirika kama man. Mimi nikafanya hivi.
Cheki, cheki. Moha, mwambie ache kudanganya. Unataka kusema cheki, acha kudanganya.
Mwambie yeye walai.
Ni condition yangu. Nawezaje fanya kitu ya ujinga kama hivyo? Unavyo wagani, ngoja ni wagani yao?
Okay, hao ndio walikuwa nao kwa nyumba ni ushakupata ni kina nani?
Ni wagani yao?
Kumbuka there is a night nimekuja kwa nyumba. Nimekuja tu hata sikumwambia, sikukwambia, unakumbuka? Sikukwambia.
Guy.
Nikakuja tu kwa nyumba nikampata na ananiambia huyu ni kuzo sijui nini nini na asifu sijui familia zake yake venye inafanana ama watu ni mini members wa ni kina nani. Unaona hiyo kitu mimi ilinibo, mimi nikaamua tu juu nimekasirika mbaya, ni mtu huwezi mfanyia kitu mbaya, unaona?
Yeah.
Unaweza kasirika tu, si mtu mnaweza fight na yeye, unaona? Mimi nikasema acha tu nimuondokee. Ikakuwa tu hivyo rahisi.
Cheki, acha kunidanganyishia. Mimi hakuna kitu nilifanya kaa hivyo mbaya. Mimi Moha tangu tuanze kudate na huyu jamaa, hatujaishi na yeye, hatujawahi. Alikuwa anadate nikiwa wapi? Kwetu. Hatujai date, like sijaishi na yeye.
Hapo kwangu ulikuwa unakuja nini hapo hapo mahali tulikuwa tunakaa na wewe kwangu, hiyo hapo hatukuishi na wewe.
Hatukuwa tunaishi na wewe. Moha, una date na mtu amekwambia kuja ujue kwa nyumba, hiyo ni kuishi na yeye? Si kuishi na yeye.
Hiyo ni kutembea.
Hiyo ni kutembea.
Unatembea miezi 3.
Hakuna wewe. Acha kufanya nikae mbaya. Ambia watu ukweli, ambia watu ukweli what happened by the way. Ambia watu ukweli.
Unajua hapa, unajua hata kwanza kitu imenileta hapa sio sijui ni juu tutabishana tu hivyo, sijui hata tupata nini suluhisho. Swali yangu ni moja. Uliniuliza, uliniconsult before uweke huyu mtoto nini kwa mtandao?
Hata ni kitu ili happen tu. Mbona nikuulize?
Ili happen, okay, ina happen, huyu mtoto ni wetu, tunafaa kujua nini inaendelea kwa maisha yake.
Na since yeye uko kwa maisha yake, si mimi ndo napaswa ku make decision kwake. Mimi ndo ako chini yangu.
Ona ile ndogo.
So Moha, mzee ni huu ni deadbeat, mtu deadbeat. Sasa like mbona ni kuconsult? Haujui hadi naishi wapi, hujui nakula nini. So mbona ni kuconsult by the way? Mbona?
Ona, makosa ni yangu. Ile time nilikaa tu chini nikaamua kuachia huyu mtoto, hiyo ndio makosa nilifanya. Na regret tu sana. Na sasa hadi kwanza naona leo consider kwenda nyumbani ukiwa peke yako. Auone na mtoto wangu mahali, naenda na yeye na hakuna kitu utafanya.
Sasa nikuulize unanitishia?
Atakwambia. Nakwambia.
Moha. Unajua by the way sijui reason yake. Sijui ameniita hapa sababu mtoto wake ako social media, like sijui reason yake specific, but mimi tunaweza mwambia ni gani? Mimi hakuna kitu ataniuliza. Mimi ndo niko na huyo mtoto for now. So kila kitu nafanya, najua kitu poa na kitu mbaya, si ndio? Moha, mtoto ajui, like ajui, like hajakuwa kwa life, hadi hajakuwa kwa life. So au na ngoja, na umesema kwa social media sijai post huko FB. Kwa hivyo unani stalk bado, si ndio? Unani stalk.
Acha nikwambie, I'm not immature, ni delete namba yako, unaona?
Mimi sina namba yako.
Sasa huyo ni wewe, hatufanani. Mawazo yetu ni tofauti sana. Ndio maana mimi niko na akili zangu na najua kwani ile pesa kidogo napatanga juu, okay, sikuwa na mshahara kubwa napatanga na kutumia na kutumianga wapi, inaingianga wapi? Inaingia kama nini, unknown number.
Are you sure? Umenitumia pesa? Si you are married? Moha, ni mtu ako married na ako na mtoto. Ananitumia pesa aje?
Uko married bro?
Fununu za mitandao. Mimi mali niko, mali nafanya kazi hata sijawahi fikiria. Mimi sasa nafikiria kujiinua na kufikiria maisha ya mtoto wangu. So stories sijui nimeoa, sijui niko na mtoto nini nini, hiyo labda atuambie, mimi siyajui hayo.
Nini imekuleta hapa sasa? Nini imekuonyesha Laventa?
Mimi kitu imenileta hapa ni moja. Nimepigiwa na mzazi, wazazi na watu mpaka watu wa kwao. Ndugu zake wananipigia wananiuliza, yaani uliacha kushughulikia mtoto mpaka sasa amewekwa tu kwa mitandao kila mahali aonekane. Ni mtoto mdogo afai tu kuingia kwa nini mitandao. Hiyo ni kuhatarisha maisha yake. Sasa mimi ile kitu nimekuja hapa ya kufanya ya kwanza ni moja. Mkiwa na yeye kwanza, nataka a sum of 1.5 M ya kuharibia mtoto wangu maisha.
1.5 million.
Ehe.
Cheki, I hope you are joking. Juu by the way, mimi siko kwa mood yako. Moha, mimi ndio mama mtoto. Na mtu hata nikiweza kutolea, mwambie atoe M-Pesa statement, hakuna shilingi may read jina yangu. So maybe ama unataka like
Anasema juu ya tuliweka mtoto social media.
Si mimi ndo nilibeba mtoto, mimi ndo najua kitu nilipitia.
Anataka 1.5 million juu ulimpeleka kwa social media.
Huwezi expose mtoto wangu vile.
Mi huwezi niambia that nikupea 1.5 million bro, na ni Laventa aliniita. He was your wife.
Kwani unaniruka?
Mtoto ni wake.
Si tulikuwa na ukirekodi.
At the end of the day. Si ni sawa? Sikuruki.
Nyi naona venye mkiitana si kuwa, naona?
Naongea reality.
Mkiitana si kuwa. Mkipanga maneno yenu si kuwa. So unaona the same way mlipanga pia hivyo ndio nataka mpange, mjue venye hiyo pesa itapatikana.
Au mtoto ubebi?
Ha?
Kitu ya kwanza ndio hiyo.
Ah.
Acha tu nikwambie tu kweli, mtoto ubebi. Unatuachia bro.
Amekuwa
Bro nijui, au nijui?
Au nijui.
absent for 3 good years.
Umekuwa absent for 3 years bro.
Ah ah, au nijui.
Sasa kuja baba.
Cheki.
Come, uno niko na yeye. Acha nikuwe mtetezi leo wa Laventa.
The same way mlipanga na yeye, mka expose mtoto wangu, sasa ndio mnapanga tena mni.
Au baby.
Okay, nina kuhusu aje?
Huyu baby bro. Nitie nduthi hapo hivyo.
Ati nani aje?
Huyu nao baby. Nitie nduthi hapo hivyo naweza nichukua.
Ah, cheki oya, come come come. Kuja baba.
Nitie nduthi, huwezi enda na mtu bro.
Kuja. Ah ah, naenda na mtoto, naenda na yeye.
Au tena na mtu hii. Ah ah, huwezi enda na mtu hii.
Cheki, naenda na yeye, oya. Cheki bro. Hebu naenda na yeye.
Au tena na yeye bro.
Sawa, cheki oya.
Au tena na yeye.
Ah ah, no, naenda na mtoto, umesikia?
Cheki Moha, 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 Moha.
Oya, yo.
Fanya kazi yako Moha.
Achana na mimi bro. Huu tena na yeye bro.
Ah ah.
Fanya kazi yako Moha.
Leta mtoi bro.
Oya.
Cheki Moha. Ona.
Leta mtoi. Acha kulilisha mtoi bro, mimi ni mdogo manze.
Twende. Wewe.
Mtoto wangu.
Wewe.
Acha kulilisha mtoi bro.
Ah ah, no.
Acha kulilisha mtoi tafadhali, mimi nimekuitia hapa hivi.
Cheki yo. Nini yo?
Si ni sawa? Zi bro, hata afadhali sawa ni uwe lakini wewe na mtoi.
Cheki, ona, ona, ona.
Sawa, uendi na yeye manze.
Naona huyu mtoto ni wangu si wetu, sawa?
Zi bro. Ah ah, uendi na yeye.
Huyu ni wangu si wetu, sawa?
Si ni sawa? Na usifanye venye unataka bro, uendi na yeye manze.
Wewe.
Sasa mnang'ang'ania mtoto ni wa nani?
Ni wako.
Oya.
Uendi na yeye manze. Hadi ufanye nini? Zi, niachilie.
Cheki oya.
Niachilie.
Mtoto kwanza.
Sweet lemon, Sema wewe, penzi letu lifike mwisho, hata hisia zangu hukujali nitaisije, yangu na yako ila hadi mpaka kifo umeivunja wewe, hukujali nitaishije. Ujumbe wako niliupokea, sifichi ulinivunja moyo, mwenzako ninanyong'onyea, nina mastresi kwa ubongo, nawaza nilipokosea, sungeniadhibu kwa viboko, ihali